Vision yako cha kuinu cha ku enlarge your vision. Hiyo material utatoa wapi? Number two, tools. What are tools? Tools ni vyombo. Bwana asifiwe sana. Ukijenga lazima uwe na nyundo, lazima uwe na panga, lazima uwe na shoka, kukiwezekana uwe na msumeno, kukiwezekana uwe mpaka na misumari. Hizo nizo tools za kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa Mungu unahitaji uwe na nini kwa Mungu? Kwa Mungu unavaa uwe na imani kubwa. Haleluya. Imani ni kitu ingine inakuwa mzuri sana. Kuwa na imani, kuwa na upendo. Haleluya. Na kuwa na imani ati hiyo kazi ninafanya ni ya ukweli. Amen. Hiyo kazi ninafanya ni ya ukweli. Ni ya ukweli. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu wa Mungu, lazima mtu wa Mungu awe karibu na wewe. Wacha Mungu Yesu awe karibu na wewe. Karibisha Yesu kwa mjengo wako. Karibisha Yesu kwa maono yako. Karibisha Yesu kwa maono yako. Juu maono yako Yesu ndiye ataiboost. Haleluya. Ndiye ataiboost iende mbele. Kwa hivyo you need to ita Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukifa kuna hitajika wakati ukiona mambo kama yaendi vizuri, ita Yesu. Shout, piga nduru, ambia Yesu, mwite. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kwako nyumbani, kama mambo imeharibika, ita Yesu. Na ukiita Yesu mambo yatakuwa mazuri. Utaita Yesu tu na Yesu atakuitika. Kwa hivyo achilia Yesu awe karibu, achia Yesu awe karibu na wewe, na ukimwita atakuja kukusaidia, atakuja kukusaidia. Haleluya. Kwa hivyo namba hiyo ingine ni wewe mwenyewe, hizo tools, hizo vitu vyombo za Mungu uitunze vizuri, hizo vyombo zako tunza vizuri. Bwana asifiwe sana. Kama kwako nyumbani uko na chombo, acha kwa chachi kuna chombo, acha kwa Mungu kuna chombo cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Don't you know you are the God's temple? Haleluya. Wewe ndo unajua wewe ni kanisa la Mungu. If you destroy that God's temple, God can destroy you. Unajua ya kwamba wewe kama utaharibu hiyo hekalu ya Mungu, hata Mungu anaweza kukuharibu. Juu ya nini? Because vitu chombo zote za Mungu ziko ndani yako. Haleluya. Juu vyombo zake ziko ndani yako. Bwana asifiwe sana. The Spirit of God is in you. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba you sacrifice yourself. Lazima